Polisi wa taifa wamefaulu kumwokoa mtu mmoja wa kiume bandia mikononi mwa raia waliotaka kumuua siku ya Ijumaa Septemba 6 katika kijiji cha Mulunguzi kilioko pwani mwa ziwa Tanganyika mashariki mwa tarafa la Moba. Bandia huyo ameanguka mikononi mwa raia na kutaka kuuawa kwa tuhuma ya kutenda vitendo vya mauaji, ubakaji wa ngono kwa mabinti na wamama na vitendo vya unyang'anyi wa pesa na bidhaa vya thamani kwa kinguvu katika njia za mikato za eneo ya Mutambala. Pia jambazi huyo amekuwa akitafutwa na serikali kwa kumuua binti mmoja miezi kadhaa iliyopita katika sehemu ya Ngandofamba njia ya Mutambala. Kamanda wa polisi tawi ya Mulunguzi Manengabi Mushau Lucien amesema raia wamemkamata jambazi huyo kwa jina la Papi katika njia ya milima ya Mulunguzi na Mutambala.
Huyo bwana ni jambazi mkuu ambaye aliyotatiza wamama surtout kwa axe ya kwenda ngambo ya Mutambala. Pia na wabinti. Yeye ilikuwa kazi yake ni kukamata wabinti au wamama amewabaka na kuwanyang'anya vitu ambao wanabeba. Population walifikia kumkamata sehemu za huku juu kuvilima, wakakuya naye huku chini. Kufika naye huku chini wakataka washilipisie kisasi. Mais kama sisi polisi tuka intervenir.
Viongozi wa serikali wamesema bandia huyo atapelekwa gerezani kuu la Moba baada ya kusikilizwa na polisi. Wakati huo huo, wametolea mito kwa raia kuepuka vitendo vya kujiamulia. Nikiripoti kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati, Isidore Kashulu, Star Extension Media.